Mrishompoto, na hapa tunataka kuzungumza naye kuhusu mawili matatu juu ya msiba wa hayati Ali Hassan Mwinyi. Mrisho Mpoto, umepokeaje msiba wa hayati Ali Hassan Mwinyi?
Kiukweli nimeupokea kwa masikitiko makubwa kama ambavyo wamepokea Watanzania wote, kwa sababu tumempoteza mpendwa wetu ambaye alikuwa kipenzi cha kila mtu. Lakini pia kwake tunaona ni kama zawadi, umri wake ni kama zawadi kwetu kwa utumishi aliofanya kwenye dunia na nchi hii, na pia na umri pia. Nafikiri tunashukuru Mungu kwamba sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini pia tunamwaga na kama mwalimu, kama mtu ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa. Umesikia hapa, tumesikia kwenye hotuba za viongozi, ukimsikia Warioba, ukimsikia Jakaya Kikwete, lakini hata historia zake, historia yake tulivyoisoma. Sasa sisi hata tunapotengeneza wimbo tulikuwa tunajiuliza kama maisha yake ni hadithi tamu ya kusimulia, hadithi yake tuianzie wapi? Ukisikiliza wimbo ambao tumetengeneza tunajiuliza tuanzie wapi? Tuanzie kwa Bi Aisha mama yake na Mzee Hassan miaka ile ya 25, au tuanzie juzi tarehe 29 wakati ametuacha dunia. Lakini nikasema kwamba nafikiri tuanzie kipindi kile cha kashikashi ambapo anaivusha taifa hili kwenye, analivusha jahazi kipindi kile, na sijui kama mlikuwa mmezaliwa kipindi ambako maisha yalikuwa ni foleni, kila kitu ni kwa foleni, unaenda kupanga sukari unatakiwa upate kilo 2 tu, lakini ndo kulikuwa na mikiki mikiki ya kisiasa, lakini pia ndo kulikuwa na magonjwa makubwa yanaingia ikiwemo na ukimwi. Kwa hiyo unakuta mtu ameweza kuongoza nchi na kuituliza nchi na kutengeneza amani na kuifungua nchi. Kwa hiyo ukiangalia wafanyabiashara, ukiangalia wakulima, watu wengi walifunguliwa uchumi miaka ya utawala wake. Kwa hiyo lakini pia unamwangalia hata baada ya kutoka madarakani, maisha ambayo ameishi. Ameishi maisha tofauti sana, ameishi maisha ya kawaida. Yaani huwezi kuamini kama huyu mtu kweli alikuwa na nafasi kubwa ya urais kwenye nchi hii. Kwa hiyo mi bado narudia kusema viongozi hawa wenye nafasi kama hizi wanapoondoka, basi kikubwa ambacho tunatakiwa kutoka kwao, kurithi kutoka kwao ni shule waliotuachia.
Okay, so ni kipi ambacho tunaweza kukikumbuka kwa marehemu?
Marehemu tunakumbuka utu, tunakumbuka ushechi, tunakumbuka nidhamu, tunakumbuka utulivu, tunakumbuka upole wake, tunakumbuka upendo, lakini na uchapakazi na uthubutu. Kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa na thubutu. Anaposema leo navunja baraza la mawaziri, hata kama mlikuwa mnacheka, lakini mtu ambaye alikuwa anajishusha kabisa kwamba alikuwa anakiona cheo kwake ni kama dhamana, leo kipo kesho hakipo. Lakini anasema maisha ni hadithi tu, maisha ni ya kupita. Hakuyachukulia maisha kama ambavyo baadhi ya watu wanachukulia maisha kwamba tayari wamepata nafasi, tayari wako kwenye dunia, wana madaraka, wanaweza kufanya chochote. Yeye alisema hapana, mimi nimepewa nafasi ndogo tu kwa kipindi ambacho nimetawala na nimeongoza, natakiwa niishi makawaida. Hata ukiangalia alipokuwa na miaka 94 alisema mimi muda wangu umekwisha kabisa. Nimebakisha muda mchache, lakini nataka niache hadithi nzuri ya kusimulia. Na leo tunaisimulia hadithi yake na tutaisimulia. Na hao watoto waliokuwa uwanjani hapa, vijukuu, vilembwe na vining'ina, vitaisimulia kwa sababu ameandika kitabu, kitasomwa na watu wanazidi kuandika makala mbalimbali, tutasoma. Ni mmoja ya viongozi wa mfano kupata kutokea pia katika taifa hili.
Okay, kwenye misemo yake ambayo yeye ameiweka, ni msemo gani ambao utaendelea kubaki kwenye kichwa chako labda na utaendelea kuufanyia kazi zaidi?
Muogo unaitwa muogo ukiwa shambani. Ukishauchuma ukaupika ule sio muogo tena, linaitwa hogo. Huo msemo mimi kwangu unanibariki sana.
Ulikuwa una maana gani labda?
Hiyo ni kazi ya fasihi, kwa hiyo itabakia kuwa mimi nilivyoelewa.
Mwinyi alizungumza katika baadhi za hotuba zake mbalimbali. Alizungumza kwamba katika maisha yake aliwahi kuvaa viatu viwili tu. Kiatu cha kwanza ambacho alikivaa wakati anakwenda jando na cha pili wakati amevuna karafuu na kwenda shuleni. Hii imekaa kifasihi zaidi. Tunaomba tufafanulie.
Sasa hiyo unajua ni pana na fasihi ni vile ambavyo tunaweza tukamkoti sasa Ibrahim Hussein, vile ambavyo utakuwa umeelewa, umepata na uko sahihi. Kama hujaelewa basi hajasema kwa ajili yako, mwachana na hiyo sentence.
Ni ukweli usiopingika kwamba kwa sisi vijana ambao tumezaliwa mwaka 90 2000 hatujashuhudia utawala wake chochote kile. Hebu tutengenezee picha kwa wewe ambaye umeshuhudia kile ambacho alichukua amekifanya enzi hizo. Ni kiongozi wa namna gani? Kiongozi wa daraja gani tumempoteza?
Umesikia hapa walivyokuwa wanamuelezea.
Ni kwamba gharama za maisha hakupenda sana gharama za maisha. Gharama za maisha zinapopanda, alikuwa anakwenda mwenyewe sokoni, anakwenda kuangalia, ananunua, kwa sababu namna alivyokuwa amejiprofile ni ngumu sana kujua kama huyu ni nani aliyekuja hapa. Kwa hiyo anakwenda kutoa maelekezo halisi baada ya kuona kilichokuwa kimetokea pale. Ni mtu alikuwa anataka watu wote waishi kwa amani, waishi kwa furaha, waenjoy maisha, wafurahia, kwa sababu maisha ni hadithi tamu ambayo inakuja kusimuliwa.
Mwenye kutokuweka vitu, na huenda labda ndio siri imesababisha akafikisha miaka 90, kwa sababu kiukweli ni ngumu sana kwa dunia ya leo mbongo mbongo akafikisha miaka 90 na karibia 100 ni ngumu sana. Lakini ukiachana hivyo, angalia wake zake wanavyopendana, wameishi kwa amani mpaka leo, watoto wake alivyowalea, mtoto wake ni rais. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alijali familia yake, alijali mahusiano, lakini ni mtu alikuwa na furaha muda wote.
Peter Msechu, umeonekana kila inapotokea tukio la msiba wa taifa nyimbo inakuwa iko tayari. Ili tutegemee kumuona lile pengo la Komba kuwa limetoweka.
Hapana, hapo namuongelea Msechu, siongelee mtu mwingine.
Sawa, tunataka kujua yani unakuwa unatumia muda gani hasa katika kuziandaa hizi nyimbo?
Mimi nyimbo ya msiba au ya huzuni au yoyote ya kutouch naweza nikaimba kwa dakika 15 na ikarekodiwa ikaisha, na ndio ninachokifanyaga. Lakini nyimbo za Bongo Flava naweza nisiandike hata miaka 5 au 6. Lakini when it comes ni nyimbo ya msiba, ni nyimbo ya huzuni, nyimbo ya kumgusa mtu, nina uwezo wa kuimba hata dakika 10. Na ukiangalia nyimbo zangu, performance zangu zote ninazofanya, sifanyi playback, naimba beat, naimba juu. Na nitakachokiimba baadaye nikiimba tena sitarudia, naimba kitu kingine. Hiyo ndo karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na amenipa uwezo, na nitaendelea kuifanya na nitaifanya kila wakati, muda wowote ule.
Imekuwa tofauti kwa wasanii wengine. Kwao imekuwa ngumu kidogo kupata nafasi ya kutengeneza ngoma za misiba ama matukio yoyote ya kusikitisha. Lakini kwa Peter Msechu ni tofauti. Yeye unapotokea msiba basi anaweza kawa ni namba 1 kama sio namba 2 kufuatiwa na Kara, jamaa ama mjomba. Kwako imekuwaje? Yaani umekuwa uko faster sana kutengeneza nyimbo za msiba.
Nafikiri litakuwa la mwisho kuzungumza. Cha kwanza labda nitoe wito kwa wasanii, labda hapo nitakuwa na kujibu swali lako. Hawa viongozi ambao ni viongozi wetu wa nchi. Kwanza hata vitabu vya Mungu vinasema tuheshimu mamlaka. Unapoheshimu mamlaka maana yake unamheshimu rais hivi, wasaidizi wake na viongozi wote. Hawa viongozi wanapokuwa kwenye kampeni, wanapotafuta kura, wasanii wote tunajazana kwenye masteji. Tunaimba, tunalipwa, tunafanya nini, si ndio? Muda huo kila msanii anakuwa anaonyesha kusupport, si ndio? Lakini inapotokea msiba kama huu, wasanii wengi huwaga wajigusi. Ni kwa sababu wanaamini kwenye misiba hakuna malipo, na kweli hakuna malipo. Sasa kihekima na kibusara unatakiwa uwe mzalendo kwa kila nyakati. Sio kila nyakati za pesa tu ndio unaonekana. Tunaona kama sasa hivi msiba kama huu ni mkubwa, msiba wa Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mkubwa, lakini wasanii waliojitokeza ni wachache. Subiria kampeni zianze, utaona stage ambavyo itakavyojaa. Asanteni.
Na nataka hili la mwisho, unawaambiaje watu ambao wamekuzungumzia vibaya baada ya wewe kuachia nyimbo ya huzuni ama ya maombolezo kwa ajili ya
Mimi maisha yangu yote 99% ni kuzungumziwa vibaya.
Okay.
Lakini katika kuzungumziwa vibaya huko huko 99% ninatoboa na ninafanikiwa kwenye almost mambo yangu mengi sana. Mimi nazungumziwa vibaya muonekano wangu, tumbo. Mimi nazungumziwa vibaya muziki wangu mwingine, oh auiti Bongo Flava. Nazungumziwa vibaya, naambiwa ni chawa wa serikali. Nazungumziwa vibaya ndoa yangu. Nazungumziwa vibaya kila kitu. Lakini mimi naitwa Peter Msechu, ni baba mwenye familia ya watoto watatu.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba, mwenye familia ya watoto watatu na maisha bora, niko vizuri na kampuni, nina bendi, nafanya kazi better than wasanii wengi.